Mtazamaji unayetazama Singida Gospel, nikwambie kitu kimoja tu. Niko na mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Samson Ernest, na sio mara ya kwanza kumuona katika vipindi vya Singida Gospel. Tunaona mara nyingi akikemea, kama unavyomuona akikemea, ni mwinjilisti huyu, na pia ndo alikuwa anafundisha katika semina hii ya wiki ya muziki na sifa. Mwinjilisti, kuna mambo mengi tunayaona katika idara ya sifa na muziki, na mojawapo tumekuwa tukishuhudia waimbaji binafsi wakiwa wafati ile misingi ambayo inatakiwa kufuatwa au hawafati zile kanuni za kanisa la mahali pamoja, wao wanatoka wanajiendea sehemu nyingine. Mtazamaji anayetazama Singida Gospel anatamani kufahamu nini ambacho kinatakiwa kifanyike ili kuzuia hii hali.
Mimi sijui kama nitamwambia sana mtazamaji au msikilizaji kuhusu waimbaji. Kila mwimbaji anapaswa kujua kwamba ana mahali pake pa kulelewa, na mahali ambapo analelewa anapaswa kupaheshimu. Anapaswa kupaheshimu na kumheshimu mchungaji wake, kwa sababu hajatokea tu hewani. Kuna mtu alimhubiri, kuna mtu alimfundisha mafundisho ambaye ni mchungaji wake, na kama sio yeye basi amefika mahali hapo, anakaa hapo, analelewa. Mwimbaji asiyekuwa na mahali pa kulelewa yuko hewani, anajiendea anavyojua. Maisha yake ya kiroho yana hatari kubwa kuliko anavyofikiria. Anaweza kuwa anaburudisha watu, watu wanaburudika mioyo yao, lakini akaenda jehanamu. Hiyo iko wazi. Kwa hiyo mwimbaji binafsi anapaswa kujua nina kanisa langu ambalo linanilelea na niko chini ya mchungaji. Kwa hiyo katika chini ya mchungaji ninapoenda mahali napaswa niombe ruhusa, na kama kuna jambo ambalo la kikanisa ambalo linamzuia kuondoka pale kanisani, anapaswa kutii. Anaweza kaenda kwa wakati mwingine, lakini akiona kwamba yeye anaweza kufanya chochote anachojisikia, anaweza kuwa huru vyovyote vile, inakuwa ngumu. Sasa na yeye kama ni mzazi, sana mimi ni mzazi, mtoto wangu mimi anajiendea anavyotaka, anatoka anavyotaka, anafanya anavyotaka, hawezi kunibariki. Hawezi kunibariki moyo wangu, kwa sababu ndani ya nyumba yangu kuna taratibu na ndani ya kanisa kuna utaratibu ambao umewekwa kwamba unapotoka mahali unaaga, unapewa barua ya safari, unamwaga mchungaji wako, anakuwa na taarifa. Hapo unapoenda kule wanahitaji barua. Sasa unapokuwa mwimbaji unajiendea, hauombi ruhusa, hautaki uongozwe, unaenda tu. Ndio maana waimbaji wengi maisha yao yanaenda, wanapanda viwango vya juu, baada ya muda mfupi wanashuka, kwa sababu kiburi kinainuka ndani yao. Kiburi kinapoinuka, na kiburi ni adui, na baba yao ya kiburi ni shetani, kwa sababu alileta kiburi mbinguni, akajikuta ameleta shida hapa duniani. Kwa hiyo na sisi tunapaswa kufahamu kwamba kama waimbaji na sisi kama watumishi wa Mungu ambao ametupa vipawa vya kumwimbia Mungu na kumtukuza Mungu. Hii ninapozungumza waimbaji nazungumza yani eneo zima, mpiga kinanda, mpiga kitaa, mpiga solo labda na nini, makorokoro yote unayojua wewe ya uimbaji, mimi siyajui mengine yote ya uimbaji. Sio uimbaji tu sauti, na wapigaji lazima wawe na mahali ambapo wanalelewa. Hii lazima wajue. Yaani wakatae, wabishe, walete nini, lakini wawe na mahali wanalelewa na wanapaheshimu, ndio maisha yao yatakuwa salama. Unaweza kuwaburudisha watu afu ukaenda jehanamu, inakuwa ni hasara. Lazima ulinde moyo wako, ulinde maisha yako, uwe mahali ambapo unachungwa. Na mimi na mahali ambapo nachungwa na mchungaji wangu ambaye ananilea, ananielekeza na kufuata hivi uende hivi. Sasa nikijiendea tu mimi ni mwinjilisti, mimi ni mhubiri ambaye najiamini niko peke hapa, na maisha yako hivyo. Lazima uwe na mzazi ambaye anakusaidia, anakuelekeza.
Amina. Sasa kabla ya yote, mpaka mwimbaji anatoka kanisani bila ruhusa kwenda sehemu nyingine, kunakuwa kuna shida ambayo imetokea. Na umezungumza vizuri sana, kwa sababu kila jambo lazima liwe na chanzo. Na inaweza kuwa huyu mwimbaji anaomba ruhusa atoke, lakini kanisa inamzuia au mchungaji anamzuia. Hebu tuambie tunafanyaje hapa?
Wewe Aidani, wewe umeshakuwa mtu mzima. Hebu uone mtoto wako. Mtoto wako unamtuma vizuri, anakuheshimu kama mzazi. Unapomwelekeza kila kitu anafanya. Anakuomba ruhusa, anakuambia hivi, baba, nataka niende kwenye kongamano la wanafunzi, nataka niende kwenye kongamano la watu fulani, nataka niende kwenye semina ya mhubiri fulani amekuja. Unaweza kumkataza? Si ni hapana? Kama ni hapana, maana yake kwamba watu wana mahusiano yao pia hata na viongozi wao hayako vizuri, kwa sababu watu wanajiendea.
Anafanya anavyotaka, kwa sababu mchungaji kama mchungaji anapenda watoto wake au anapenda washirika wake wawe wanafanya vitu vizuri, wanatangaza habari njema za Yesu, kwa sababu habari za uimbaji pia ni kumtangaza, pia ni njia hapo kumtangaza Yesu. Sasa kama mchungaji atakuzuia kumtangaza Yesu, hiyo sio mchungaji ambaye ana wito. Mtu mwenye wito wa kimungu, mchungaji mwenye wito wa kimungu ambaye ana agizo kuu la Yesu, hawezi kukataza waimbaji. Wanakatazwa kwa sababu wanajiendea. Yaani anaenda kuomba ruhusa huku tayari ameshajiandaa kuondoka. Ndio ona hivyo vitu vinavyotokea. Mwimbaji anaomba ruhusa tayari ameshajiandaa kuondoka. Yaani ameshapanga na mabegi. Ndio anakuambia hivi niruhusu. Kwa hiyo ukimruhusu anaenda, anatoa taarifa, sio kuomba ruhusa, anatoa taarifa. Sasa kama mtu anatoa taarifa, mchungaji anaweza kumwambia usiende, anaweza kumpima tu kwa sababu si baba, anaweza kumpima kama ni mchungaji ni kiongozi, anaweza kupima tu usiende, anakucheki utafanyaje. Unaenda anaona kama ndio hivyo, sina watu ambao wanaheshimu kanisa, wanaheshimu watu. Kuna matukio muhimu ya kikanisa, kuna mambo ya muhimu ya kikanisa, kuna matukio kama leo ni siku muhimu sana ya kikanisa. Yani ni siku ya sifa na mziki, watu kumwimbia Bwana, kumtukuza Mungu. Wamepewa wiki nzima waimbaji wamtukuze Mungu, wamwimbie Mungu. Sasa niambie leo hii wewe unasema nanyofoka, naenda mahali fulani, nimealikwa. Umealikwa, kwa nini hujafanya nyumbani kwanza? Japo inaweza katokea mchungaji anaweza kawabania, inaweza katokea, lakini sijajua mahusiano, labda kuna kitu ambacho sasa hiyo ni issue nyingine. Lakini kwa mimi ninavyoelewa, mchungaji kabisa ambaye anapenda washirika wake, anapenda watu wake wasonge mbele, hawezi kuwazuia. Hawezi kuwazuia. Ni watu tu wenyewe ni kujiamulia na kujiendea. Unakuta Kutofuata utaratibu.
Kutofuata utaratibu.
Unakuta mwenyekiti wa kwaya au kiongozi wa kwaya ndio mchungaji mwenyewe, anaamrisha kila kitu, yeye ndio ana control kila kitu, anafanya kila kitu, anafanya anavyotaka. Yaani sasa hiyo haipo, hiyo haipo. Yeah.
Sawa, tunatengeneza kanisa jipya au tunatengeneza waimbaji wapya. Nini tunatakiwa tufanye ili kupata waimbaji wapya ambao wana uwezo wa kufuata taratibu ambazo kanisa linatengeneza, hasa kufuata taratibu za mchungaji?
Mimi sisemi wafuate taratibu za mchungaji, wafuate kanuni la neno la Mungu, kwa sababu mchungaji anasimamia neno la Mungu linavyosema. Aha, watu wawaheshimu wachungaji wao, wawatii wachungaji wao, watii mafundisho ya neno la Mungu ambalo kanisa linafundishwa na linajengwa. Kwa hiyo mwimbaji ili awe mwimbaji mzuri lazima ajue neno la Mungu. Waimbaji ambao hawana neno la Mungu hawa wanaowaona hawa, anaimba vitu tu vya kuigaiga, mara ameimba msanii fulani wa Bongo Flava, msanii fulani wa rumba, si wa kitu gani, wanaiga style, hata step zao unakuta show zao na nini na nini, yani anakopi. Sasa wewe una tofauti gani? Kama Roho Mtakatifu yuko ndani yako, atashindwa kukupa step, atashindwa kukupa wimbo? Wana wanasoma neno la Mungu. Sasa kwa nini uige vitu ambavyo sio? Kwa nini mwimbaji wa duniani asikuige wewe na mwisho wa siku aokoke? Sasa unakuta sisi wa kanisani tunakopi vitu vya nje. Badala sisi wa kanisani, watu wa nje wakopi vitu kwetu. Sasa unakuta waimbaji siku hizi hawataki neno, wanataka tu kuburudisha watu waimbe, hawataki neno. Laiti wangekuwa wanataka neno, wajae neno la Mungu, hawawezi kufanya vitu ambavyo havina maana. Watafanya vitu ambavyo vina msingi katika maisha yao. Na mojawapo ya kufanya kitu kizuri ni kuhakikisha wamejaa neno. Ili anapotunga wimbo, mwalimu wa nyimbo au mwimbaji wa nyimbo anapotunga wimbo, atunge wimbo kutoka kwenye Biblia, atoka kwenye neno. Yule mwimbaji lazima awe bora, na tutapata waimbaji bora na kizazi cha sasa. Na kizazi cha sasa kisipokuwa makini lazima kitaiga vitu vya duniani. Sasa mtu atashindwa kuelewa. Mimi nimetoka kule nje, mambo ya duniani. Tulikuwa tunacheza staili hii, na kuja kanisani nakuta staili zile zile, mambo yale yale. Na sio bibi, nakuta mwimbaji anapiga kinanda, anapiga kitaa, amelewa. Sasa huyo anamtukuza Yesu saa ngapi? Roho Mtakatifu atashuka saa ngapi? Wingu la Mungu litashuka siku ngapi? Kama tunavyoona kwenye Biblia, Paulo na Sila wakamwimbia Mungu gerezani, wakaimba, gereza likatetemeka, mlango ikafunguka. Tunaona kule wana wa Israeli wakati ile hekalu linawekwa wakfu, sanduku la Bwana linawekwa ndani, Sulemani anaweka ile utaratibu mzuri. Wazee wa Israeli wakakusanyika pamoja, wakaanza kumsifu Mungu, wakamwimbia Mungu, wingu la Mungu likashuka, likaharibu hata utaratibu wa makuhani, watu wakajaa, yani Roho Mtakatifu akatanda ndani. Hebu niambie, uimbaji wa namna hiyo, mtu anafanya hivyo amelewa, mtu anafanya hivyo amefanya mambo ya uzinzi, mambo ya ajabu, mambo mafakano. Siku hizi wanaita nini ile? Siku hizi wanapiga baa wanaita nini?
Wanapiga nini hizi? Mtu anaenda kupiga burudani bar, wanaita gigi magigi si manini haya. Mtu anafanya anaenda bar, anampigia nanda mlevi, anaburudika, anapiga kinanda anaburudika, anapiga drums bar, walevi wanaburudika. Hebu niambie, na huyo Jumapili anatakiwa akapige chombo cha kumwabudu Mungu. Roho Mtakatifu atashuka pale? Ndio haya unakuta vitu vinakuwa vigumu, mambo yanakuwa magumu. Wanasema kanisa halina uwepo, kumbe mwenyewe hana uwepo wa Mungu. Watu uwepo wa Mungu upo, ila yeye mwenyewe hana uwepo. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, mimi nikwambie wa Singida Gospel, nikwambie kwamba sisi kizazi cha sasa, hasa cha vijana, kizazi cha sasa kinapaswa kurudi kwenye Biblia, kwenye neno la Mungu, ndipo tutaweza kutunga nyimbo zinazoeleweka. Tuache kufikiria mambo ya kufikirika. Umekwazwa na mke wako unaenda kuimba. Umekwazwa na mume wako unaenda kuimba. Umekwazwa na mpendo unaenda kuimba. Hizo sio nyimbo za Injili. Nyimbo za Injili zibezi neno, ziimbe neno, ndio watu watabadilishwa na nyimbo. Wa nyimbo zinapigwa baa, watu wanaburudika. Kwa nini walevi wasibadilike? Wanacheza tu na kesho nakunywa pombe. Manake nyimbo hizo hazina uwepo wa Mungu. Lazima tujue hivyo. Kwa hiyo mimi ninavyofikiri kwamba ili tuwe na kizazi bora, warudi kwenye mafundisho, waache kutoa burudani tu, warudi wapate mafundisho na watii. Unakuta mwimbaji anaimba kidogo, anatoka nje, hasikilizi mafundisho, iwe kwenye semina, iwe ibada, anarudi nje. Sasa kurudi nje, unapata saa ngapi chakula cha kukusaidia, kusaidia kile kipawa? Sababu uimbaji ni kipawa, upigaji kinanda ni kipawa ambacho Mungu amekupa kwa ajili ya kumtukuza, kwa ajili ya kumwimbia. Tunaona kina Daudi walikuwa wanapiga kinanda paka roho chafu iliyokuwa ndani ya Sauli, ile roho mbaya inatoka kwanza. Baada ya muda fulani inarudi tena, na ilikuwa adhabu ya Mungu. Maana yake Mungu anakaa kwenye sifa. Wewe, mimi nafikiri ni hivyo ndugu mtangazaji.
Mtazamaji wa Singida Gospel, kupitia interview hii kuna mambo mengi umeyapata. Na wewe mwimbaji unayetazama interview hii, mwinjilisti kaongea kama mwinjilisti, na hii ndivyo inavyotakiwa. Mungu akubariki sana mwinjilisti.
Amina.
Kwa mtazamaji anayetazama Singida Gospel anatamani kukufuatilia peji zako na mafundisho yako ambayo huwa unafundisha, anakupataje?
Mimi jina langu naitwa Samson Ernest. Ukienda Facebook ukiandika jina Samson Ernest utanipata. Ukiandika Samson Ernest Instagram utanipata. Ukienda Twitter utanipata. Kwa mafundisho mbalimbali ya neno la Mungu, usomaji wa neno la Mungu, utanipata pale na utabarikiwa na Mungu atakubariki pia. Asante.
Amina. Tumefika mwisho. Mungu wa mbinguni akubariki sana mtazamaji uliyekuwa unatazama interview hii. Na kwambia hivi, usiache kusubscribe channel yetu ya Singida Gospel, Instagram Singida Gospel TZ, Facebook page Singida Gospel TZ. Ni mimi mtangazaji wako Aidan Vivi. Mungu wa mbinguni akubariki sana kwa interview nzuri kabisa hii.